Ilikuwa ni hafla ya mazishi ya babake meya wa jiji la Nairobi George Aladwa, eneo la Mbale huko Vihiga, na hafla iliyokuwa ya kumuaga mzee Jason Omwera, lakini ikageuka na kuwa uwanja wa kuoneshana misuli ya kisiasa kati ya wafuasi wa Musalia Mudavadi na wale wa Raila Odinga.
In the National Assembly of Kenya. Mrio mnohumbulisi.
Inaelekea kuwa shida ilianza pale matamshi ya wanasiasa waliokuwa wamehudhuria mazishi hayo yalionekana kuegemea upande wa mpinzani wake, na hapo ndipo wafuasi wa ODM waliokuwa wamehudhuria mazishi hayo walipoanza kuzozana.
Prime Minister, wewe simama kiti ya president, kwani wanaume wanaonea kwa nyumba, wanaume wanaonea kwa kiwanja, na wewe una kura zako, usitishwe na mtu.
Mheshimiwa, ulipotoka kwa corporation ya Moi ukaamua unaenda LDP Rainbow. You did not resign. Mheshimiwa, when you left NARC and went into Orange after the referendum, you did not resign. Why are you asking Mudavadi to resign?
If you think you can threaten the Prime Minister, tutakutana nawe kama lori ya miguu 20. We shall meet in parliament.
Japo makundi yanayosemekana kuwa ya wafuasi wa Musalia na Raila yalizozana, Mudavadi na Raila hawakuonana ana kwa ana katika hafla hii, kwani Musalia alihudhuria mazishi hayo nyakati za asubuhi na kuondoka kabla ya Raila Odinga kuwasili baadaye mchana.
Hakuna ubaya. Musalia bado ni rafiki yangu, atabaki kuwa rafiki yangu. Hakuna haja ya vijana kukuja hapa ku pa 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 pa. Hiyo haisaidii chochote. Manake Kenya hii inahitaji watu yote.
Na mimi nataka katika hafla zetu za kisiasa tuepukane na mambo ya kutukana watu, tuepukane na mambo ambayo hayana maana, tuepukane kuita wengine majina ambayo hayana maana.
Ndio mwanzo mkoko unaalika maua, na ikiwa hii ni hafla ya kwanza tangu Mudavadi na Raila kutalakiana, hisia na msisimko ya kuonyeshana nani ana nguvu nyingi za kisiasa mkoani Magharibi zinaonekana zitakuwa ndio mtindo wa kila mara. Ann Ngugi, KTN Leo, Jumamosi.